Najua umekwisha wahi sikia story ama kuona movies zikitoa masimulizi kuhusiana na makabila ambayo wanakula nyama za watu, yani makabila yenye jamii za watu ambao wanakula nyama za binadamu wengine kabisa kabisa. Isea, huwezi amini, lakini kitu hiki kipo kweli katika maisha halisia ya kawaida kabisa. Yapo haya makabila yanayokula nyama za binadamu wenzao. So you know what, mimi nataka hii leo nikusanue, nikutajie haya makabila ambayo wanakula nyama za binadamu wengine. Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Jina langu naitwa Charles Skills na haya ni mastori ya Bongo. Okay, ukihadithiwa tu na mtu yeyote unaweza kusema ni hadithi ya kutungwa, au sio bana? Lakini ukweli ni kwamba kuna watu huko kwenye visiwa vya Papua New Guinea ambavyo vimezungukwa na bahari inayoitwa Bismarck Sea wanakula binadamu wenzao. Amini bwana, ipo hivyo. Nchi hiyo yenye watu wapatao milioni 7.3 ina makabila mengi yanayotofautiana kimila. Tena basi mengine yana mila mbaya na za kutisha na wanakiuka haki za binadamu kwa kiasi kikubwa sana. Katika mapori wanayoishi watu hao ni jambo la kawaida sana mtu akionwa na wazee wa kimila kwamba mchawi huteswa kwa kuchomwa na silaha zenye ncha kali, lakini baya zaidi humalizwa kwa kukatwakatwa kisha kufukiwa kwenye shimo kama mnyama. Yapo makabila mengi katika visiwa hivyo ambavyo vipo mashariki ya mbali huko karibu na Indonesia na Australia. Baadhi ya makabila yanaishi maisha duni ya enzi za ujima. Kuna kabila ambalo mwanamke akifiwa na mume hukatwa kidole kimoja, akifiwa na mtoto hukatwa kingine. Huwa hivyo hata akifiwa na watoto watano, basi vidole vitano vitaondoka katika mkono wake. I say, noma. Wengine wenyewe wanasema hiyo ni njia ya kuomboleza, eti kwamba uwe na uchungu halisia baada ya kufiwa na ndugu yako wa damu au mtoto au mume. Haijaelezwa kwa nini wanaokatwa vidole huwa ni wanawake tu, maana hata picha kwenye mitandao wengi waliopoteza vidole wanaonekana kuwa ni wanawake, tena wale wazee au wakongwe. Makabila yanayofanya vitendo hivyo yameelezwa kuwa ni ya Dani na Kuru, ambayo mengine yanapatikana katika nchi ya Indonesia. Inaelezwa inapotokea mtu amefariki dunia, mama mhusika huitwa na kuingizwa katika chumba maalum na kuulizwa anataka akatwe kidole gani. Unachagua mwenyewe. Akionyesha kidole hukatwa bila sindano ya ganzi kwa pigo moja la panga yenye makali na kupakwa dawa za mitishamba. Kisha mama anayekatwa hutoka ndani huku akilia, na ndipo waombolezaji wengine hudakia kulia kwa nguvu. Baada ya kidole kukatwa, ncha iliyokatwa pamoja na kucha huchomwa moto na wazee wa kimila huku akiimba nyimbo za makabila yao. Mara baada ya zoezi hilo, kinachofuata na kidole kuchomwa moto na kuwa jivu, kisha majivu yake huwekwa kwenye chombo maalum na baadaye hufuata zoezi la majivu hayo kupakwa nyuso za waombolezaji wote ambao wapo kwenye msiba huo. Kwa kawaida watu hao hawavai nguo na badala yake hutumia magome ya miti, na wanaume hufunika dhakari yao kwa aina fulani hivi ya vibuyu. Kuna vibuyu vya mkono, basi hutumika mikono hiyo kuingiza kwenye dhakari na kuifunga kwa njia ya kitamaduni. Lakini sehemu nyingine za eneo hilo nyeti huachwa wazi kabisa na hupita hata mbele ya watoto wao bila kuona haya, na hiyo ni tamaduni yao. So kibongobongo tunafahamu tamaduni hiyo ishawahi kuwepo long time ago, lakini right now haipo tena. Ila ujue kuna baadhi ya makabila ya wenzetu huko ambao wanaziishi tamaduni hizi mpaka hii leo, na Zile stori za kula nyama za watu huko ni kawaida. Sasa kwa upande wa wanawake, wao hufunika nyeti zao kwa magome ya miti na matiti yao huachwa wazi bila kufunika chochote. Yeah. Kabila la Kuru, wao kama aliyefariki dunia alikuwa ni kiongozi, basi ubongo wake hutolewa na kuliwa na wanaume. I say. So hizi ni tamaduni ambazo kidogo zitakuwa ni ngumu kuaminika kibongobongo, lakini ipo hivyo bwana. Huko ni kutoka Papua New Guinea ambako bwana wao wana tamaduni nyingi sana ambazo ni ngumu sana kuamini kuwa zipo na watu wanazikubali na wanaziishi. So watu kula nyama za binadamu wenzao huko ni kawaida tu. Wajane kukatwa vidole baada ya waume zao kufariki ama watoto wao, hiyo ni kitu ya kawaida tu. Hatari sana I say. Mimi naitwa Charles Skills, hebu tuambie una maoni gani kuhusiana na jamii hii bwana eh? So subscribe pia ili usiwe unapitwa na info kama hizi hapa. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.